Kwa hiyo unaomba kwamba tushamaliza?
Ndio mume wangu. Kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo. Inawezekana tupige moja afu iwe maisha kweli?
Lakini kumbuka mimi nina matatizo. Sipendi kuwa hivi.
Kwa mimi napenda kuwa kwenye hali, si ndio?
Hivi mume wangu, mbona kipindi cha nyuma tulikuwa vizuri tu? Mpaka utakapolizika wewe. Lakini wakati mimi nikiwa na tatizo unashindwa kunivumilia kweli?
Wewe kuvumilia miezi 7 tunavumilia nini sasa? Yaani miezi 7 nikae tunavumilia nini sasa? Ungeweza.
Kwa hapo tayari mimi niumie.
Hata mimi pia naumia. Au kama mimi naumia? Ah. Mimi nashindwa bwana. Kuvumilia nini?
Shemeji, naomba hela ya shule.
Unajua shemeji yangu, wewe sio kunomba hela ya shule. Unatakiwa uje tu niambie, shemeji, nahitaji hela ya shule.
Lakini mimi naomba.
Unajua shemeji, wewe ushakuwa mtu mzima na kuna kauli itabidi wewe unazitumia. Usitumie tena kauli za kitoto. Kwa sababu masuala kuomba ni watoto wa shule ya msingi. Wewe ni mwanafunzi sasa hivi wa sekondari. Watakuwa tu uje uniambie shemeji, nahitaji hela ya shule. Mimi nakupatia. Kwa sababu gani shemeji kuniambia nataka? Sasa kunyima shemeji.
Mimi naomba.
Unajua unakuwa mgumu sana kunielewa. Lakini mimi nataka kunielewa sababu hela ya shule unatakiwa ugewe shilingi 500. Lakini mimi nadhani kama tukiwana vizuri nitakupa hata zaidi.
Lakini
Umeona? Nitakupa zaidi ya hiyo. Kingine, asubuhi hautaki kuja kuniomba hela. Hela kwa simu itabidi tupeane. Asubuhi tu ukiamka nenda shule. Shika mama.
Lakini shemeji, nilikuwa nataka hii hapa shule.
Mwambie kitu. Sio kwa mtu mzima. Kuna wakati itabidi ujiongeze. Umeelewa?
Asante shemeji.
Haina haja, asante. Najua kukupa. Shangazi. Mimi ni mtoto wa kiume. Lakini ndoa yangu kwa ipofikia imenishinda. Imenishinda kabisa shangazi yangu. Maana wasema kwamba mvumilivu hula mbivu. Lakini mimi ni mvumilivu ambaye nakula mateso. Nakula mateso na mke wangu. Huwezi amini shangazi. Nimemoa mke wangu lakini kama vile nimeoa mgomba au gogo la mnazi. Sikufichi shangazi. Mimi na mke ndani. Lakini kuna muda inafika mpaka wiki 2 sijashiriki chochote na mke wangu. Sijafanya chochote na mke wangu. Na hata kama tukifanya ni raundi moja tu imeisha, tumemaliza. Shangazi, maisha ya ndoa gani? Au mimi nimeoa ili iweje hapo shangazi?
Mwanangu pole. Pole sana. Ila hayo ndo maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa yana vitu vingi sana. Yaani ni yana misukosuko. Umeona nyumba matofali hayajaenea. Kila nyumba matofali yako nusu. Basi hata ndani ya nyumba mambo pia yako hivyo hivyo, hayajatimia. Hali kadhalika vidole. Umeviona? Havijaenea hivi. Vimepishana hivi. Basi katika ndoa pia ndio hivyo.
Shangazi, mimi siwezi tena kuvumilia. Siwezi kuvumilia. Yamenifika hapa maji ya shingo. Sasa shangazi, mimi nitavumiliaje? Nitashinda mwanamke sipati chochote kutoka kwake. Kazi yake ni kupika, mimi kula basi, kufuafua. Sasa kwa nini siwezi kufua? Eti shangazi, nimemuoa yeye ili anikidhi haja zangu. Lakini hakuna hicho kitu shangazi.
Sikiza nikwambie mwanangu. Nisikilize vizuri mkwe wangu. Mimi ninachokwambia. Mimi ni mama yenu, mimi ni shangazi yenu. Maisha ya ndoa haihitaji ya hivyo.
Na wala usije hata siku moja ukathubutu kutoka kwenye ndoa yako. Yaani ukatoka tu ukasema yani nimechoka, ngoja nifanye hivi, ni sumu katika ndoa yako. Yaani wewe kinachotakiwa kukaa kwenye ndoa yako, ujue jinsi gani utamsaidia mkeo, mtoke hapo muende pale, nini mtafanya. Na kuomba mkwe wangu, vumilie mkeo.
Shangazi, kiukweli kabisa kwako mimi nimeleta mashtaka.
Do.
Kiukweli mimi naona tu nipo radhi kwa ajili ya kuandika talaka.
Talaka?
Yani hapa nimekuja kukushtakia wewe shangazi kwamba yamenishinda. Yaani ni heri tu niachane nawe mwanamke.
Hapana. Hilo swala la talaka mwanangu, mbingu na ardhi chini zinatetemeka. Usisubutu kuongea hilo swala. Usisubutu kuongea hilo swala la talaka. Wewe acha. Wewe tulia. Mimi nina kitu kitamu kizuri cha kuja kukupa. Zunguka, fanya pilika zako, michakato yako yote fanya. Wenyewe vijana mnaita michongo, yote fanya. Alafu njoo niambie shangazi, nimekuja. Mimi nitakupa kitu kimoja amazing. Huyo mke wako utamwona tu atapita, atapituka, atazunguka, atazungukia, sijui utamwona mgomba, sijui utamwona mpapai, wewe utaachana naye. Na wala ndoa haitovunjika. Kama alikuwa anafanya kusudi, basi mwenyewe atajinyoosha. Na kama alikuwa na matatizo, basi mwenyewe atajitibia. Kwa mwanangu hata usijali.
Mume wangu. Mume wangu. Naomba hela ya marejesho.
Ila nini?
Sina bidi leo nipeleke hela ya marejesho. Naomba.
Yaani wewe ukikaa kwa mtu ametulia huwezi kabisa kumwacha apumzike, si ndio? Mpaka wewe ndio ukamchukua chukunue, ukamchukua chukunue, unajisikia raha kabisa mwenyewe.
Sasa mimi hapo kosa langu nini?
Ya maana kosa lako ulioni?
Mimi sioni.
Wewe kosa lako ni kwamba unataka mimi nikutimizie shida zako, lakini kutimiza shida zangu huwezi. Hilo ndio kosa lako.
Lakini mume wangu, hilo swala ni mara ngapi tunalizungumzia? Na unajua kabisa mimi siko sawa. Au unahisi mimi nafanya kusudi katika hii hali?
Ndio unafanya kusudi. Wewe unafanya kusudi. Wewe kuumwa miezi 7 wote kuumwa unaumwa nini? Yaani hiyo hali mimi kuona kwamba wewe ufanye kusudi ni siku ambayo mimi utanizisha. Lakini kama haunizishi, wewe mtu unafanya kusudi. Unaenda unapa mabwana zako huko, lakini kuja kunipa mimi inakuwa ngumu kwako. Sio unafanya kusudi wewe.
Shikamoo dada.
Marahaba za huko.
Salama.
Vipi, mbona unaonekana kama hauko sawa?
Acha tu dada yangu. Yaani dada, sasa hivi ndoa yangu haina amani kabisa. Mpaka sielewi nifanye nini.
Tatizo?
Tatizo ni lile lile tu. Na mume wangu anashindwa kabisa kunivumilia. Sijui nifanye nini.
Kwa hiyo wewe Zasha mdogo wangu, ngoja mimi nikuulize swali. Ina maana wewe unapokuwa naye mume wako, huna hisia naye, humpendi, hakuvutii au inakuwaje? Maana tatizo kama hili humtokea mtu ambaye hana kabisa hisia na huyo mtu wake, lakini wewe ni mumeo.
Sina uhakika kwa hilo dadangu. Kwa sababu mwanzo nilikuwa sawa tu. Hii hali imekuja ghafla tu.
Sasa mimi mdogo wangu sina cha kushauri. Yaani hapa jibu kubwa ni wewe kuendelea tu kutumia zile dawa. Basi hakuna kingine.
Dada, nimetumia dawa za kila aina dadangu. Lakini sioni tofauti yoyote. Hali ni ile ile tu.
Mimi nahisi hapa kuna mkono wa mtu. Sasa basi, mimi kuna sehemu nitakupeleka na na imani tu utakuwa sawa.
Mimi nitashukuru sana dadangu.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako.
Aya, acha mimi niende.
Sawa, ila usisahau ukifika huko kajiandae kabisa, ujue mimi jioni au nikishinda jioni, kesho mapema.
Aya,
Ufike salama eh?
Aya.
Mke wangu kipenzi, wewe umeenda kazini, nimefanikiwa sana kwa sababu kazi imejipa ipasavyo kabisa. Nimepata hela nzuri sana. Of course natumani hata kesho nitakupa chochote kitu ukanunua hata nguo mbili tatu.
Haya.
Lakini mpenzi ni kwamba na siku ya saba leo nifanye basi hata mazingira.
Hey, yani leo ndo uniache kabisa. Yani leo siko sawa. Unajua yani katika siku siko sawa ni leo. Kwa hiyo mume wangu naomba uniache tulale.
Sasa wewe lini utakuwa sawa?
Mimi sijui.
Yaani unamjibu tu mume wako yani sijui sijui kila siku.
Mume wangu kweli mimi leo siko sawa. Yaani leo sielewi la mgonga kengele wala mwalimu wa zamu. Upo? Tulale tu babangu.
Sasa kama wewe uelewi la mgonga kengele wala la mwalimu wa zamu, mimi sielewi la mwazini wala madiswala. Piga huwa garagaza hapa leo, jitahidi, vumilia kadri uwezavyo na mimi nimalize mambo yangu.
Mimi nauma.
Kwa hiyo utatoa utoi?
Sitoi.
Kwa mara ya pili, yani ni kwa hiari yako kwamba utachagua kwamba tufanye kama mke na mume au nitumie mabavu yangu.
Unajua cha utani. Mimi naumwa kweli eti afu unaita utani.
Nakuuliza utatoa utoi?
Sitoi.
Ah, utoi.